Asante sana naibu katibu mkuu bara, Mheshimiwa katibu mkuu, viongozi mliopo hapa, wajumbe wa kamati kuu na wageni waalikwa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana kwa wote mliojitokeza, lakini nazungumza zaidi na wote waliopo kwenye mtandao wakitufuatilia live kupitia channel mbalimbali za chama. Nimesikiliza vizuri wenzangu ambao wametangulia, na mimi niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wangu, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, Mheshimiwa Sugu, na niwahakikishie tu kwamba kanda yetu ya Nyasa ina mikoa mitano. Tunaanzia Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Yote ni mikoa mikubwa na tuko ukanda wa chakula. Tunajiita wenyewe kapu la chakula, tunalisha taifa hili. Lakini tuna majimbo 31 na yote ni majimbo makubwa. Tukizungumza jimbo la Iringa na nikizungumza jimbo hasa la Mafinga, nikizungumza ukubwa, nazungumza ukubwa wa rasilimali zilizopo, ni majimbo ya biashara. Kwa hivyo kuanzia Iringa mpaka unafika Rukwa tumezungukwa na rasilimali, na rasilimali nisemeje, zile natural resources ambazo haziishi, utavuna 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 tena. Tuna mpaka madini ya helium, tuna madini ya dhahabu, lakini nisizungumzie tu hizo, tuna watu wenye utu, watu wenye upendo, watu ambao wanajitoa kwa ajili ya mabadiliko. Wamekwisha kufahamu kwamba wana wajibu na wameona harakati ambazo chama tunafanya na wengi wanatuunga mkono. Kwa hivyo niwahakikishie tu kwamba kama kuna kanda itakayoongoza katika hili zoezi, kanda ya Nyasa itakuwa namba moja, kwa sababu mtaji mkubwa tulionao ni watu, na watu hawajawahi kutuangusha, ambaye yote ni mwananchi atafahamu kwamba watu ni nguvu. Lakini tuseme vyote hivyo vimeshindikana, tunaweza kuchukua mic tukampatia mwenyekiti wa kanda na NIMO ikafanikiwa vizuri sana. Asanteni sana.